Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tusikilize ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi Oktoba. Kwa hiyo wenzetu wanatakiwa kuwa na furaha ili waweze kutumia masaa 24 kila siku kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo wenzetu wanatakiwa kuwa na furaha ili waweze kutumia masaa 24 kila siku kwa ajili ya Mungu. Wapendwa katika Kristo, leo tunaalikwa kuwa chanzo cha furaha kwa wengine ili waweze kumtukuza Mungu siku zote. Ndiyo kusema waweze kumtukuza Mungu kwa masaa yote 24. Kwa kawaida mwanadamu anatakiwa afanye kazi masaa mengi na kutenga saa chache za kuongea na Muumba wake kwa njia ya sala na tafakari binafsi. Lakini leo hii Mungu hapewi nafasi kabisa katika maisha yetu. Tunajiona kuwa sisi wenyewe tunajitosheleza, tena kila kitu ambacho tunakitaka twaweza kukipata sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Ni kitu ambacho huhatarisha maisha ya roho zetu zaidi. Sasa tuangalie suala hili ambalo Mtakatifu Gaspari ametudokezea katika ujumbe wa siku hii ya leo, kwamba Mungu anatakiwa atukuzwe masaa 24 yote katika siku. Je, inawezekana kumtukuza Mungu kwa masaa yote 24 katika siku? Je, kazi zetu ambazo hutuingizia kipato tutazifanya muda gani kama tutatumia saa zote 24 kumwabudu Mungu? Jibu ni rahisi kabisa. Tunapoambiwa watu wanatakiwa wamwabudu Mungu kwa saa zote 24 katika siku, ina maana kwamba tunatakiwa tufanye kila kitu kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tuanze na Mungu na tumalize na Mungu. Ndiyo kusema kuwa tunatakiwa kuishi maisha ya kiutakatifu kila dakika na kila saa, ili hata wale wasiomfahamu Mungu watambue na kukiri kuwa kweli sisi tunamcha Bwana. Basi wapendwa wa Kristo, leo tunakumbushwa na Mtakatifu Gaspari kwamba maisha yetu yote yanatakiwa yawe ya kumsifu, kumtukuza na kumwabudu Mwenyezi Mungu, na pia tunapaswa tuwe chanzo cha furaha na amani kwa wengine. Kwa maana tukiwa chanzo cha furaha na amani, tutawafanya watu wote wamjue na kumtukuza Mungu kwa vile sisi tulivyo na amani kati yetu wenyewe na hata kwa jirani zetu. Basi leo ni mwaliko kwetu sote tujitahidi kutumia muda vizuri, kwa maana muda tulio nao ni mfupi, na tena hatujui saa wala siku tutakapoitwa mbele za kiti cha hukumu. Itukuzwe damu ya Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Mluge, frateli wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo.